Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kisha kambini Kakuma nchini Kenya na hatimaye Canada. Ni simulizi ya mkimbizi ambaye sasa shukrani zake ni kwa Umoja wa Mataifa.
Nashukuru UNHCR Kenya kwa kazi ambao wanafanya na wakimbizi hapo kambi. Hapo hata mimi ni mmoja wao, wamenisaidia sana kuendeleza kazi yangu ya biashara mbele. Nimepata fursa ya kukutana na watu ambao sikuwa natarajia kama ningeliwahi kuona maishani mwangu.
Na katika mashinani tutaelekea nchini Rwanda kuangazia harakati za UNICEF kuokoa maisha ya watoto wachanga mara tu baada ya kuzaliwa. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha leo katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele, kukuletea mada kwa kina kuhusu mkimbizi aliyehamia nchi ya tatu kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa wakimbizi duniani. Kwanza tupate habari kwa ufupi ikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waliokuwa wamekimbilia nchini Angola wameanza kurejea kwa hiari nchini mwao hii leo, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR. Taarifa iliyotolewa leo na UNHCR jijini Geneva, Uswizi, imesema kundi la kwanza la wakimbizi 88 limeanza safari yake kutoka Angola kwa kutumia magari ya shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM, na wameeleza japo kuna vita inaendelea mashariki mwa DRC, kuimarika kwa usalama magharibi mwa DRC kumewezesha wananchi hao kuamua kurejea nchini mwao kwa utu na usalama. Baada ya kuwasili nchini DRC, wakimbizi hao watapatiwa msaada wa fedha taslimu ili kusaidia kujikimu na mahitaji ya kimsingi kama vile usafi na vifaa vya nyumbani. Usaidizi wa ziada pia utatolewa kwenye maeneo muhimu zaidi kama vile watoto kuandikishwa shule. Mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa CERF umetenga dola milioni 15 kwa ajili ya msaada wa chakula kwa nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ambayo imeripoti kuwa na uhaba mkubwa wa chakula ikifuatiwa na nchi za Yemen, Sudan Kusini na Afghanistan. Msaada huo umetangazwa hii leo na mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, Martin Griffiths, ambaye amesema fedha hizo zitasaidia zaidi ya watu 200,000 katika vitongoji 10 ambako uhaba wa chakula ni mkubwa zaidi. Zaidi ya watu milioni 2 hawana uhakika wa chakula cha kutosha, ikiwa ni sawa na asilimia 36 ya idadi ya wananchi wote wa CAR. Mratibu wa misaada ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, Dennis Brown, amesema msaada huo ni ahueni inayohitajika sana kwa maelfu ya watu ambao wanatatizika kupata hata mlo mmoja kwa siku. Na hii leo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekuwa na mjadala wake wa mwaka kuhusu watoto kwenye maeneo yenye mizozo, ambapo mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu watoto hao Virginia Gamba amewasilisha ripoti ya mwaka ya katibu mkuu ambayo iliwekwa bayana kwa umma tarehe 11 mwezi huu wa Julai, ikitaja maeneo 6 ya vitendo vibaya zaidi vya ukiukwaji dhidi ya watoto. Ripoti hiyo ni ya kuanzia mwezi Januari hadi Disemba 2021 na imerekodi matukio 23,982 ya vitendo hivyo, ambapo ni watoto kuuawa na kujeruhiwa, kutekwa nyara, kubakwa na aina nyingine za ukatili wa kingono, mashambulizi dhidi ya shule na hospitali na kunyimwa huduma za kibinadamu. Maeneo ambayo vitendo hivyo vimeshamiri zaidi ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Israel na eneo linalokaliwa na Wapalestina, Somalia, Syria na Yemen. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutaelekea katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, kuangazia harakati za UNICEF na wadau wake kuimarisha huduma ya afya kwa watoto wachanga pindi tu wanapozaliwa. Usibanduke tafadhali.
Sasa Kiswahili
ni lugha ya kimataifa.
Hongera sana.
Lugha ya Kiswahili
inaunganisha watu
wa mataifa yote.
Asante kwa kuwa sehemu
ya wanaoendeleza
lugha hii.
Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Na hii
ni idhaa ya Kiswahili
ya Umoja wa Mataifa.
Shukrani.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina.
Na kama nilivyokudokeza hapo awali kuwa leo tunakwenda nchini Canada kwa raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambaye amewezeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kuhamia nchini Canada kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa wakimbizi duniani GCR uliopitishwa mwaka 2018. Mkataba huu umekuja kufuatia azimio la mwaka 2016 la NewYork kuhusu wakimbizi na wahamiaji, kwa kuzingatia kuwa ilitambulika suala la wakimbizi haliwezi kupatiwa suluhu ya kudumu na endelevu bila ushirikiano wa kimataifa. Mkataba wa kimataifa kuhusu wakimbizi ukaja na vipengele vikuu vinne vya usaidizi kwa wakimbizi, ikiwemo mosi, kusaidia kupunguza shinikizo kwa nchi zinazohifadhi wakimbizi; pili, kuwezesha wakimbizi kujitegemea; tatu, kuhamishia wakimbizi nchi ya tatu; na nne ni kuboresha mazingira ili wakimbizi waweze kurejea nyumbani kwa hiari. Sasa katika mada kwa kina leo tunamulika suluhu ya tatu ya kuhamia nchi ya tatu, na mgeni wetu akijitambulisha kwanza katika makala hii inayosimuliwa na Thelma Mwadzaya.
Kwa majina naitwa Esperance Tabisha, ila wengi wananifahamu kama Esperanza. Naishi Canada na familia yangu.
Kama alivyojitambulisha Esperance huyo akiwa nje ya makazi yao mapya nchini Canada anakoishi yeye na familia yake ya mume na watoto. Esperance alitoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC mwaka 2010 na katika simulizi yake hii anaendelea akisema,
Mimi ni Mkongomani na nilikuwa nakaa Kenya kwa Kakuma Refugee Camp kuanzia mwaka 2010 mpaka 2019. Na mnamo mwaka 2019 nikapata resettlement kuja Canada. Maisha Canada ni mazuri kuliko penye nimetoka. Na muda wa COVID-19 mambo hayakuwa rahisi kwetu sisi wote. Kila mtu alikuwa nyumbani wakikaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi nilitumia hiyo fursa kutengeneza barakoa na kuzi-advertise kwenye mtandao. Watu wengi walijifahamu kupitia hiyo. Nilitumia sasa hiyo fursa kuzipeana kwa bure. Watu walikuwa wakikuja kuchukua hizo barakoa na kuwa nikiwapea pia na namba ya simu na kujulisha kwenye watu kazi ambayo ninafanya.
ama hakika utoavyo ndivyo upatavyo. Esperance anaendelea.
Na hiyo fursa ilinisaidia kujulikana na watu wengi, na hata sasa kama nina wateja ambao wanakuja kushona nguo ni wale wenye wengi wao walinijua hiyo muda mgumu wa COVID-19.
Na ni kwa vipi basi Esperance anapata wateja wake wa nguo anazoshona?
Natumia mtandao wa kijamii kujipanua kibiashara. Nashonea watu wa kabila zote, wa Afrika, wa Canada, saa zingine hata nasafirisha nguo kwenda Amerika na Australia. Mtandao wa kijamii ni kitu ambayo imenisaidia sana sana tena sana kujipanua kibiashara.
Na kazi hii imezaa matunda.
Kazi ya kushona nguo imesaidia familia yangu sana. Inanisaidia kwanza kulipa bills ambazo zinakuja, na ni kazi nzuri sana, hata mimi naipenda sana sababu naifanyizia nyumbani nikiwa tu nikitunza familia yangu.
Ama hakika wahenga walinena, heshima ya kiungwana hujua atendewayo, na ndivyo kwa Esperance hajasahau waliomvusha daraja.
Nashukuru UNHCR Kenya kwa kazi ambao wanafanya na wakimbizi hapo kambi. Hapo hata mimi ni mmoja wao, wamenisaidia sana kuendeleza kazi yangu ya biashara mbele. Nimepata fursa ya kukutana na watu ambao sikuwa natarajia kama ningeliwahi kuona maishani mwangu, sababu walikuwa wakinisaidia kuniendeleza mbele sana. Nilikutana na mama anaitwa Ann Margaret, ni fashion designer maarufu hapo Kenya. Huyo mama amenisaidia sana sana. Nimepatana na international models kupitia UNHCR, Ajuma Nasenyana, pia na wakimbizi wengine hapo ambao walikuwa wakitusaidia ili kujiendeleza kwa mitandao ya kijamii kupitia picha. Namshukuru sana Abdul Patient, ni photographer maarufu sana hapo Kakuma Refugee Camp. Nashukuru sana sana tena kwa hii fursa walinipea, na hata hapa Canada penye niko leo bado naendelea kuona kazi nzuri wanaifanya tena kupitia hii kazi yangu ya fashion. Nashukuru sana sana tena sana, na naendelea kuencourage wakimbizi ambao wamebaki hapo Kenya, wenye bado wako na kipaji yao, wale wenye wamekuja hapa nao na kipaji yao, kuwa encourage waendelee kusukuma biashara mbele, wasichoke. Talent zao ni vitu ambazo dunia inahitaji.
Tujitahidi sisi kama vile wafanyabiashara na watu wenye kipaji tofauti, waimbaji kama vile wacheza mziki hapo kambi, walikuwa wanafanya kazi nzuri sana, na tunashukuru UNHCR kuona ilikuwa inainua vipaji vyetu na ilihakikisha dunia nje imetujua. Asante sana.
Na ndoto ya Esperance ni kufahamika zaidi kimataifa ili aweze kuwavisha watu maarufu wakiwemo wanamuziki, waigizaji wa filamu, hali kadhalika wanasiasa.
Hongera sana Esperance Tabisha kwa hatua hii na heko UNHCR kwa kuendelea kuwezesha wakimbizi kufikia ndoto zao. Na sasa ni mashinani ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF likishirikiana na chama cha madaktari wa watoto nchini Rwanda na chuo cha madaktari wa watoto Royal College of Pediatrics cha Uingereza ili kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa akina mama na watoto ndani ya siku 1000 za kwanza za maisha kwa kuimarisha uwezo wa watoa huduma za afya na kwa kuvipa vituo vya afya vifaa muhimu vya matibabu. Noela Uwera ni muuguzi anayehusika na watoto wachanga katika hospitali ya Kacyiru katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali.
Badufashije uburyo dushobora kurwanya ubukonje twifashishije ibintu bya makeya tugira hano mu Rwanda.
Walituonesha kuidhibiti hali ya kushuka kwa joto la mwili wa watoto wachanga kwa kutumia vifaa vya bei nafuu ambavyo hupatikana kwa urahisi ndani ya nchi.
Ubwo harimo ni nk'ibigoma, nabyita ibigoma ariko bishyushye.
Kwa mfano, kutumia vitu kama blanketi au mitandio ambayo ni mizito na yenye joto na kumlinda mtoto mchanga dhidi ya baridi anaposafirishwa kutoka chumba cha uzazi hadi chumba cha uangalizi maalum.
Bakatwereka uburyo dushobora kuvana umwana aho yavukiye muri maternité tumujyana muri neonatologie, tumurinze ubukonje dukoresheje n'ibintu bitaduhenze. Kandi mu by'ukuri byagize akamaro, abana ntabwo bagikonja ku rwego nk'urwo byari biriho mbere.
Hii imesaidia sana na kuleta tija, kwani watoto hawana tena hatari ya mwili kupungukiwa joto ikilinganishwa na awali kabla hawajaja kutupa mafunzo.
Ubukonje dukoresheje n'ibintu bitaduhenze. Kandi mu by'ukuri byagize akamaro, abana ntabwo bagikonja ku rwego nk'urwo byari biriho mbere bataraza.
Shukrani sana UNICEF na wadau wake kufanikisha huduma bora za afya hususan kwa watoto wachanga nchini Rwanda. Na basi kufikia hapo mimi sina la ziada. Shukrani sana kwa wale wote walioshiriki kufanikisha shughuli hii, na vile vile unaweza ukaendelea kupata taarifa zetu kwa kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.